Zangu Waislamu, nina furaha kubwa leo kuja kusimama mbele yenu, na niseme tu shekhe wetu Sheikh Hussein Batuza pamoja na mjumbe wa halmashauri na viongozi wote wa dini ya Kiislamu mliotambulishwa hapa, nipende kusema na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Waislamu wote wa mkoa wa Songwe kwa ujumla. Sina mengi ya kusema, ila nianze tu kwa kusema kwa kuwashukuru kunitambua nije leo tusome dua, na niseme mmefanya kazi nzuri kuwakumbuka ndugu zetu waliokwenda mbele za haki, lakini pia kuwakumbuka viongozi wetu. Ni jambo jema sana kuombea dua viongozi wetu wa taifa. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa, na kwa sababu hiyo tuna wajibu wa kuombea dua viongozi wetu Dr. Samia, makamu wa rais Dr. Mpango, lakini pia na waziri mkuu Kassim Majaliwa na viongozi wote kwa ujumla. Mimi niseme mmefanya jambo jema sana, na mimi niko pamoja na nyie na uongozi wote wa mkoa uko pamoja na nyie. Lakini mimi nipende kuwashukuru, tangu nimefika hapa nimepata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwenye jamii hii ya Kiislamu. Tuna wajibu wote, tuna wajibu wa kujipongeza. Kwa kweli niseme nimefarijika sana. Mimi mwenyeji wa Kigoma, Kigoma Waislamu wengi, dini ya Kiislamu Kigoma imeweka mizizi, na mimi kama Mkristu lakini nimekulia mazingira ya Kiislamu. Ndio maana unaweza kuniona mimi kama mwenzenu, mtasoma dua hapa na nitaitikia dua. Unaona? Na niseme ni jambo jema, jambo la kuiombea amani Tanzania. Amani ni jambo la msingi. Dini ya Kiislamu ni dini ya amani, na ndio maana tuna mifano mingi. Iko mifano kwenye hadithi, iko mifano kwenye Qur'an tukufu ya kuonesha kwamba Uislamu ni dini ya amani. Amani Tanzania, amani duniani. Mnafanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelielekeza. Na ninaweza kutoa mifano michache. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an ameelekeza na akasema, Waislamu msije mkatukana dini zingine, na akasema mkitukana kuwatukana wanaoabudu miungu isiyo ya kweli, na wao watamtukana Mungu wenu aliye wa kweli. Kwa maana hiyo tunaona kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe kwenye Qur'an tukufu ameelekeza amani. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya miaka 10 ya kupata utume wake alihama kutoka Maka akenda Madina. Na alivyohama, alipofika Madina, tutakumbuka aliingia mkataba na watu wasio Waislamu. Aliingia mkataba na Mayahudi, aliingia mkataba na Manasara, akaingia mkataba na watu al-Kitabi. Na aliingia huu mkataba ulikuwa ni mkataba wa amani. Alikuwa anaishi kwa amani kwa kuchanganyika na watu wengine ambao walikuwa sio waamini. Na ndiyo maana sisi leo kama jumuiya yetu ya Kiislamu tunasali dua ya kusalia amani, tunafanya kile ambacho mtume wetu mtukufu alichokifanya. Kwa hiyo tunafanya jambo jema. Kwa hiyo mimi nasema jambo hili tumelifanya leo na jambo hili tuendelee kulifanya. Na sisi kama jumuiya ya Songwe tunajihesabu kwamba ni jumuiya ya Kiislamu, tutakuwa pamoja na nyinyi kwa wakati wote. Lakini tunasema kama tunaombea amani, amani tuombee Baina ya wasio Waislamu, lakini na sisi wenyewe ndani yetu ni lazima tuishi kwa amani. Nilipofika Songwe niliuliza, kuna jamii za Kikristo, kuna jamii za Kiislamu, nikataka kujua maisha yakoje, wanaishije. Nikaambia kuna amani kabisa, Waislamu na wasio Waislamu wanaishi kwa amani. Nikasema hilo jambo jema. Nikasema mimi kama mkuu wa mkoa nina wajibu wa kuhakikisha Waislamu wote wanaishi kwa amani. Sheikh Batuza, shehe wetu wa BAKWATA, nilitoa maelekezo nikasema, nikawapa wakuu wa wilaya maelekezo, nikawaambia nataka mnitengee viwanja vya kujenga misikiti katika kila wilaya. Kweli si kweli, Sheikh? Na nikatoa maelekezo kwa mkurugenzi Tunduma, Sheikh, mfuate mkurugenzi tupate kiwanja, na sio viwanja vidogo, viwanja vikubwa vya kujenga msikiti. Na msikiti hii Sheikh, naomba niseme leo, ukifika mahali usiombe kiwanja kimoja. Kwa hiyo hilo nilitoa maelekezo. Sheikh Batuza, sisi tayari ushaonyesha kiwanja hata kimoja. Kaa hapo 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 kusema.
Ni kweli mkuu aliniunganisha moja kwa moja na mkurugenzi, anampa maagizo na mimi nasikia. Kwa hiyo mkurugenzi akasema nimpate ofisini na akamwagiza afisa ardhi, na ni kweli akaniunganisha na afisa ardhi, lakini huyu mkurugenzi akahamishwa, lakini tayari agizo lako liko kwa afisa ardhi, tayari analifanyia kazi.
Mimi nakuomba ulifuatilie. Sijui mnanielewa ndugu zangu. Tuombeane uzima, tumuombe Mwenyezi Mungu atupe uhai na afya. Tukipata viwanja, na viwanja tutapata. Mimi nitajitahidi tupate watu watujengee misikiti. Jamii ya Kiislamu mkoa Songwe sio wengi, ni wachache. Dini ya Kiislamu ni dini ya amani. Dini ya Kiislamu tuna wajibu wa kuisambaza mkoa Songwe kote. Na ndiyo maana nikatoa maelekezo, ile misikiti iliyopo Songwe, misikiti iliyoko Ileje, mashehe haitoshi. Na kama mnaweza kupata eneo mkajua linaweza likafaa kwa kujenga msikiti, msisite. Ofisi yangu ya mkuu wa mkoa iko wazi, njooni mniambie, nitoe maelekezo na tuanze kutafuta wahisani tupate misikiti ya kutosha. Kwa hiyo hilo nimeona bora nije niliseme, kwa sababu mimi nitawaambia, nilishamwambia Sheikh, mimi kila siku asubuhi napata ripoti ya polisi, wananiambia jana kumetokea hili, kumetokea hili, uhalifu huu na ule, na majina ukiangalia lazima walete majina, fulani bin fulani mpagani, fulani bin fulani amefanya hivi mpagani, fulani bin fulani. Na nilikutana pia pamoja na maaskofu wa madhehebu ya dini ya Kikristo, niliwaeleza hili, nikaambia bado mna kazi kubwa, tuna kazi kubwa ya kufanya mkoani Songwe. Inakuwaje bado tuna watu ambao ni wapagani hawana dini? Ina maana mashehe, bado tuna nafasi ya kuitanua dini yetu ya Kiislamu mkoani kwetu. Tufanye kazi na tujitume. Na mnapotaka msaada kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa, njooni mnaambia mtapata msaada. Sawa jamani? Mahali ambapo nasikia sijui kuna wapagani, kila siku asubuhi unakuta wapagani watatu, wanne, wapagani. Sasa tunafanya kazi gani? Ha? Noti, mzee Noti. Ndio tuwasilimishe. Sasa tutawasilimisha bila kuwafuata? Sijui tunaelewana? Kwa hiyo mimi nafikiri hilo nimelisema, tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kama tunakuta kuna mtu ambaye hana dini, huyo lazima Muislamu. Na tunaamini kwenye Uislamu tunasema kila mwanadamu anayezaliwa anazaliwa Muislamu. Kweli urongo? Kila mwanadamu anazaliwa akiwa nani? Sasa kwa nini tunachelewa kwenda kuwaleta msikitini kuswali? Shehe, tuna kazi. Mashehe wote, tena afadhali nashukuru wote mko hapa.
Kwa hiyo hilo nimeona niliseme, lakini lingine mimi niendelee tu kuwashukuru kwa kazi nzuri mnaifanya, na tumwombee rais wetu, tuendelee kumwombea rais wetu, amefanya kazi kubwa, na mtusaidie kokote tunakokwenda kumtangaza Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Shule alizozijenga ni nyingi sana, na si wote tunaona. Vituo vya afya ni vingi, mpaka vingine vinakosa madaktari. Kweli urongo? Barabara ndio kila siku tunaona zinatengenezwa hizi, sio? Tunaelewana? Kwa hiyo mimi nafikiri kina mama, maji ilikuwa shida hapa. Sasa hivi Tunduma najua kuna shida ya maji, lakini niwaambieni kuna magari yako matatu hapa ya kuchimba visima, lakini bado kuna mradi wa bilioni nyingi za fedha za kutoa maji Mto Momba huku, ambayo yanakuja moja kwa moja wapi? Tunduma, kuwasaidia mama zetu kuwatua ndoo kichwani. Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa wa kumwombea Mheshimiwa Rais wetu, lakini pia kumsemea. Tumsemea, tusione aibu kwa sababu kazi kubwa akaifanya. Tusione aibu kumzungumzia, kumsemea Mheshimiwa Rais wetu. Kafanya mambo makubwa na tunayaona. Mimi ya kwangu ni hayo, na niseme tu tuendelee kuombea na Mungu, tuendelee kuombea na dua, na mimi nawatakia kila la heri. Nimefurahi sana pia kuona viongozi wa dini vijana, tuendelee kuasa vijana waweze kusoma Korani na mashindano, kwenye mashindano ya Korani wao wanakwenda. Kuna mashindano ya Korani ya watoto. Hivi tulishapeleka Songwe mashindano ya Korani watoto? Watoto wapelekeni madrasa wakasome, na kama kuna mtoto mnafikiria anaweza tukampeleka, ikifika kwenye mashindano njooni, mimi nitamchangia nauli ya kwenda kwenye mashindano. Ndivyo tunavyokuza Uislamu. Mimi nikushukuru sana Shehe, niwashukuru sana viongozi wengine mliopo hapa. Tutaendelea kuwa pamoja, na wakati mwingine mnikaribishe.
Tunakuombea dua Mama Samia, uwe na afya njema, mishale isikupate, uwe na hekima na busara. Hekima zako tunaziona. Yani nakufananisha rais wetu kama mama mfalme wa Yemen wa zama hizo Balqis. Alikuwa ni mwanamama, alikuwa na hekima, alikuwa na busara, ndiyo sawa na mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Takbir. Sawa kabisa,
Kwa nini tusimwombee dua? Kwa nini tusimwombee baraka mama yetu huyu?
sawa kabisa kabisa.
Kwa hiyo tunamuomba kupitia, tunakuomba Mama Samia kupitia mteule wako huyu hapa. Alhamdulillah, mkuu wetu mmemuona jamani, ambavyo anaporomoka na aya na hadithi. Na kwa niaba ya jamii ya Waislamu mkoa wa Songwe tunatoa shukurani za dhati kwanza kwa Mheshimiwa Rais kwa kukuteua wewe. Hakika hajakosea, hajafanya vibaya, yani amepatia mle mle.
Amina, amina, amina. Sadaka.
Make kanisani upo, msikitini upo, kote, yani wewe ni waote. Na ndio inatakiwa kiongozi wa serikali awe hivi, awe wa Wakristo, awe wa Waislamu, awe wa wapagani, kote yeye awe.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Basi tunatoa shukurani za dhati kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Songwe kwa kushiriki nasi katika dua hii ya kuwaombea mamufti wetu, kuwaombea dua Mufti Abubakari, kumwombea dua rais wetu wa jamhuri, mama yetu mchapakazi, kipenzi cha Watanzania, lakini kuliombea amani taifa letu. Tunakushukuru sana kwa kushiriki.
Asante sana.